Fika hapa, usiingie hapa sana. Hmm? Na wewe ukimwekea mipaka hapo, basi yeye naye hata ataheshimu tu hizo mipaka zako. Ukimwambia asiwahi guza area yako ya pesa, basi yeye ataachana nayo tu, wewe ung'ang'ane hivyo kivyako. Sasa mimi, hii ni ushuhuda ninawapea mimi mwenyewe. Nilihangaika muda mrefu sana, ninaishi natafuta, yani kazi kama nikufanya, sikuwahi kosa kazi. Kazi nilifanya sana na bidii nilikuwa nayo sana na nilitumika zaidi, lakini sikuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nilikuwa nimeshasema na nimetamka na kinywa changu ya kwamba pesa ni mbaya, na nikasema pesa ni shetani, pesa haistahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati nilikuja nikajua ukweli, wakati nilikuja nikagundua ati ya kwamba Musa aliambia Farao, tutakwenda na ng'ombe zetu na kondoo zetu na punda zetu, hata mbwa zetu na kuku zetu tutaenda nazo. Yaani imagine ati shetani anataka akuruhusu tu uende uokoke wewe, lakini mzee wako asiokoke, bibi yako asiokoke, watoto wako wasiokoke, na usiende kumtumikia na mali yako. Na wakati Mungu anasema ya kwamba endeni pandeni milimani mkakate miti mkuja kunijengea nyumba yangu, maana kwenu mmepamba vizuri, mmetengeneza vizuri, kumekaa vizuri, kumekaa laini, kunanyoroka, ukikaa kunapendeza, lakini nyumba yangu inakaa ni kama kichaka. Anasema leteni, mtaleta aje kama hamuna? Bwana asifiwe sana.
Mm.
Mungu anasema leteni mkanijengee, muone kama sitawabariki. Naye Farao anasema endeni mkamtumikie na msiende mbali sana, yaani msimtumikie sana, msikuwe serious sana, na msiende na pesa zenu kanisani, na msiende na watoto wenu kanisani, eh? Yaani anataka control maisha yako. Na nashukuru Mungu sana sababu Yesu wakati alianza huduma, baada ya kufunga siku 40 alijaribiwa akaambiwa ya kwamba ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate ukule. Akasema ya kwamba imeandikwa, mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana ndiye mwanadamu anaishi. Tena akamjaribu akamwambia ya kwamba ikiwa ndio mwana wa Mungu jiangushe, maana imeandikwa, atawaamuru malaika zake wakulinde usijikwae mguu. Akamwambia kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Tena akarudi akamjaribu akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Mm.
Akaenda akamwonyesha milki zote, akamwambia unaona hii mali yote, hii mashamba yote, hii manyumba yote, hizi gari zote, hii yote unaona, hii yote, hii yote, hii mali yote, hii dunia yote. Akamwambia ni yangu, na mimi napatianga yeyote ambaye ninajisikia kumpea. Kwa hivyo na wewe naweza nikakupatia hizi zote, zinaweza zikawa zako, niinamie tu, nipigie magoti, nisujudu. Yesu akamwambia hapana, imeandikwa tu muabudu Mungu yeye peke yake, na usichanganye na miungu zingine, usiongeze vitu, usiinamie miungu ingine, usijiundie mfano ya kitu chochote kilicho mbinguni ama duniani ama chini majini. Maana yeye ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na hata cha nne cha wale wanaomchukia, lakini anawarehemu maelfu ya elfu ya wale wanaompenda. Wanaompenda ni wangapi? Yesu akasema katika Matthew John 14 verse 12 ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na ya kwamba yeyote aaminie kazi hizi ninazozifanya atazifanya naye zaidi ya zile nimezifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama unaamini kwa Yesu, wewe utafanya zaidi ya ile Yesu alifanya akiwa duniani, na kama unampenda basi utatembea kwa maagizo yake, ndipo ukaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Yes, na Mungu akikubariki na wewe kuwa baraka kwa watu wengine, ndio atazidi kufungua mafanikio yako zaidi. Na njia nyingine baada ya kufanikiwa zaidi ni kumshukuru Bwana. Kuja na dhabihu ya kumshukuru, kuwa mwaminifu kwa matoleo yako, fungu la kumi, toa sadaka zako wakati wote unafaa, ni vizuri, utazidi kubarikiwa. Amen.
Amen.
Yes. Na kuna sadaka za aina nyingi, kuna fungu la kumi, kuna sadaka za hiari, kuna za kusaidia maskini, kuna wajane, kuna watoto yatima, kuna dhabihu za kushukuru, thanksgiving.
Hiyo yote unajitolea, unashukuru Mungu. Kama ni kusaidia wale kwa children's home, unaenda unawafanyia shopping, unawapelekea. Kama kuna mwenye maybe anahitaji kulipiwa school fees na uko na uwezo, wewe msaidie, mlipie. Kama maybe kuna mama hajiwezi ama mjane ama yatima, wasaidie. Na ya kutoa kwa Mungu utoe. Mungu atakubariki. Maana anasema ya kwamba ukisaidia maskini unakuwa umemkopesha yeye Mungu. Na ukikopesha Mungu obviously atakulipa tu. Kwa hivyo kukopesha Mungu ni kusaidia maskini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo namalizia hivi nikisema ya kwamba silaha yote na ulimi wowote ambao umenena kinyume na maisha yako, siku ya leo inafika mwisho. Sauti mpya zitaanza kunena juu ya maisha yako. Na kama labda ni wewe mwenyewe ulijiroga na ulimi wako mwenyewe, ukasema pesa ni mbaya vile mimi nilikuwa nimefanya kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Wakati mwingine mtu unaweza kuwa umejiroga wewe mwenyewe na hujui. Maana kitabu kinasema katika Methali ya kwamba utashiba matunda ya kinywa chako, utashibishwa wema wa matunda ya kinywa chako. Yaani kinywa chako ndio kina produce yale matunda ambayo utajazwa wewe mwenyewe kwa tumbo lako. Yaani anamaanisha yale maneno unaongea iko na nguvu. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kiko na uweza ya kuua ama ya kuleta uhai. So vile utatamka katika maisha yako, kama ni baraka, hiyo baraka ndiyo itakuwa kwa maisha yako. Na kama utatamka maneno yaliyo negative, hiyo maneno negative ndiyo itakuwa katika maisha yako na ndiyo itakuaffect wewe mwenyewe. Kwa hivyo utashiba either laana yenye unatamka wewe mwenyewe ama utashiba ile baraka unatamka wewe mwenyewe juu ya maisha yako. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba jifunze kujitabiria mema. Jifunze kujibariki wewe mwenyewe. Unaamka tu siku moja tu unasema ninajibariki leo. Unajiekelea mikono, unatangaza mambo mazuri, unatamka mambo mazuri, ile makubwa, mambo mazuri, ile ambayo unajua Mungu anataka ukuwe nayo. Ujitamkie hiyo baraka, jitamkie baraka zote zenye ziko kwa vitabu hizi. Fungua kitabu cha Deuteronomy. Soma hizo vitabu, ziko na mabaraka nyingi sana ambazo unafaa kuwa nazo, ambazo bado hatujafikiwa nazo. Na bado kuna laana. Hizo laana zote unazikanusha, unazikanusha, unazikanzo. Kuna maneno zilizinenwa na maybe watu waliokutangulia, waliokuzaa ama wenye uliitanishwa majina yao, waliongea maneno negative, na wewe ukakuja ukaitwa hiyo majina yao, ukafuatwa na hizo maroho, ukafuatwa na hiyo damu ya uovu, ukafuatwa na hizo laana, ukafuatwa na hiyo mabaya, ukaweze kuzikanusha na uweze kureplace na baraka kwa maisha yako, na utaona maisha yako ikianza kubadilika, maisha yako itaanza kuinuka, maisha yako itaenda viwango vingine. Mungu atakuinua tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si tusimame kwa miguu yetu. Taka tu ukaweza kufungua kinywa chako tu, ukaweza kukanusha kila maneno yote, kila ulimi yote ambaye imenena kinyume na maisha yako. Wewe ndio unajua yale magumu unapitia, wewe ndio unajua yale mabaya unapitia, na wewe ndio unajua yale mazuri unapitia. Kwa hivyo wewe ndio unajua ni nini unafaa kucancel ndani ya maisha yako, na unajua ni nini ambao unafaa kuruhusu iweze kuhappen kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tu fungua kinywa chako, maneno yote ambayo unasikiaga inakuzuia, anza kuicancel, na ile unataka ifanyike, anza kuiruhusu ifanyike. Ruhusu Mungu akupiganie, ruhusu Mungu akushindanie, ruhusu Mungu akutawale, ruhusu Mungu akutangulie katika kila jambo, naye ni mwaminifu, ataweza kukutendea. Oh, oh, no.